Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kunipa nafasi. Mimi nianze kwa kusema dhana nzima ya serikali mtandao ni jambo jema ambalo kimsingi litarahisisha mambo mengi katika nchi yetu. Lakini niseme tu kwamba mswada wenyewe, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa mtazamo wa kambi na mimi vile vile nauona ni mswada njiti, yani ni premature. Na ninausema ni premature kwa sababu hizi nitakazozieleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, picha halisi ukitaka kujua access ya internet katika nchi yetu ni hata leo tulipoanza kuletewa order paper kwenye simu janja mikononi mwetu. Wabunge wengi hapa wamehangaika hawajapata hii order paper. Hii inaonyesha ndio picha halisi ya namna gani tunaweza tukawafikia watu huko nje. Mheshimiwa Naibu wa Spika, tukiwa wa kweli, Watanzania wengi wameanza kuziona kompyuta wanapofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wanaanza darasa la kwanza, wanasoma shule za mwanzoni, kompyuta hawazijui. Kwa hiyo uwezo wa kutumia kompyuta na kujua kompyuta katika nchi yetu uko kwa kiwango cha chini sana. Kwa hiyo serikali, masuala ya umeme ndio tunahangaika sasa hivi na REA, lakini elimu ya kompyuta bado haijawafikia Watanzania walio wengi. Na hata hizo kompyuta ambazo ziko kwenye maofisi yetu ya serikali, watendaji wengi wa serikali wanajua kutumia Word na Excel. Kwa hiyo kompyuta zenyewe tulizonazo ndani ya ofisi zetu za serikali hatuja utilize kiasi cha kutosha. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu tumeanza na secondary, tumeacha primary, tukiassume kwamba tukimaliza secondary huku chini tutaweza kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Bill Gates wakati anaanzisha Microsoft mwaka 1975 walipingana na IBM. IBM waliamini kwamba dunia inahitaji kompyuta 5. Lakini Bill Gates alisema nataka kila nyumba ya mtu duniani awe na kompyuta. Ni miaka 43 sasa hivi imepita. Leo ukiangalia ni Watanzania wangapi wana simu janja? Kwa maana ya kwamba hatukuweza kukechi wevu dunia inakwenda wapi. Wataalamu wanasema if you want to be ahead you got to know things that other people don't know. Lazima uvijue vitu ambavyo watu hawavijui ndipo utakwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo kama serikali tumekuwa tuna slow, alafu tuna assume kwamba tukijua mambo ya juu tukaacha mambo ya primary mambo yatakwenda vizuri. Sisi tumefanya kama Chadema, tumefanya Chadema ni msingi. Tumezunguka karibu kata nzima. Kuna kata zingine kumpata mtu mwenye smartphone hayupo. Na ukimpata ni wa Chadema. Naye amekosa ajira, amerudi kijijini. Sasa how are we going to implement this? Ukienda kwenye serikali yetu, huu ni ukweli tunataka tusaidie. Ukienda kwenye serikali yetu mpaka leo kuna watu wanaondoka na mafaili hapa, anatoka nalo faili Dodoma, anampelekea katibu mkuu Dar es Salaam akasaini mani. Sasa hii tuna implement vipi? Wakati hata hizi organization binafsi zilishaacha hayo mambo muda mrefu, sisi kama serikali tunasuasua. Lakini la pili, kwenye faida za huu mswada ambazo nakubaliana nazo, mmesema transparency, accessibility, efficiency na cost, kwamba tunapunguza cost. Sasa kama kweli ni wa kweli tunataka tupunguze cost, kwa nini hamja incorporate sheria ya uchaguzi humu ndani tupunguze cost, ili kuwe na transparency, kuwe na accessibility, kuwe na efficiency, ili haya mambo yote ya uchaguzi tuyaingize humu ndani? Mbona hamjayafanya? Kwa hiyo hii sheria ni nzuri, inatamanisha, lakini utekelezaji wake ni mgumu kweli kweli. Hatujaambiwa hapa uwezekano wa internet. Watanzania wanafikiwa na internet wangapi? Yaani internet inafika wapi? Kama nilivyosema umeme haupo. Ni kwa kiasi gani? Lakini inaonyesha ni less than 5%. Hizi wifi zinafika wapi? Less than 5% tunawafikia. Sasa tunakuja na huu mswada. Ndio maana nimesema mswada huu ni njiti, pamoja na kwamba ni mzuri na dhana nzima mimi naiunga mkono. Lakini vile premature. Lakini mswada huu vile vile kiongozi msemaji wa kambi ya upinzani amezungumza jinsi ambavyo Sisi tulijitoa kwenye OGP. Sasa kwenye mswada hatujabadilisha hizi sheria ambazo tulijitoa, hatujasema, lakini sasa hapa tutashirikiana na kimataifa. Kuna watu watafanya biashara, tutaingiliana nao, lakini hatujasema ni namna gani baada ya kujitoa katika mambo ya uwazi tutalinganishaje. Lakini la pili ni swala la miswada ambayo tulipitisha hapa na tulilalamika hizi sheria haziendani na ulimwengu unavyokwenda. Masuala ya cyber crime kwa mfano, masuala ya Statistic Act, masuala ya media service, haya mambo yote yanaingiliana na mswada huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Spika, serikali imeuleta mswada ambao ni premature. Tulitakiwa tujiandae, tujipange vizuri, tuwe na weledi wa kutosha. Watoto wetu tuwafundishe. Wenzetu Rwanda hapo walianza wakafundisha kwanza watoto mashuleni, watu wakawa na weledi wa kompyuta, wakajifunza. Wanapokuja kwenye internet na kutengeneza e-government kinakuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Mliahidi wakati wa uchaguzi kwamba mtaleta kompyuta za walimu, hamjaleta mpaka leo. Mfano mzuri, kuna halmashauri moja huko Moshi imejiongeza, inataka kununua iPad kwa ajili ya madiwani ili waingie kwenye kitu tunachokifanya, nayo imefanyiwa siasa, haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba mlikuwa hamjajipanga vizuri, mmeuleta mswada premature. Ningeomba Mheshimiwa Waziri tafakari vizuri, dhana nzima ni nzuri, tunaunga mkono, lakini tumeanza mambo ya secondary, tumeacha mambo ya msingi. Nikushukuru sana, mambo ya primary. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana. Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete atafuatiwa na Mheshimiwa George Malima Lubeleje.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii nami niweze kuchangia kwenye mswada huu wa e-government, lakini pia nipongeze sana serikali kwa kuja na wazo hili la serikali mtandao. Mimi ninaamini kwamba ni wakati sahihi na ni wakati mwafaka, kwa sababu kila jambo linaanza mwanzo alafu unaendelea na progress. Na naamini hivyo kwa sababu nimeyaishi maisha ya IT, ICT, lakini pia nimeyafanyia kazi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeanza kwanza kwa kuchambua mswada kama ifuatavyo. Kwanza, mswada huu una umuhimu mkubwa. Umuhimu wake umedhihirika kama ambavyo kamati pia ya Bunge imeeleza, lakini pia na sheria yenyewe ama mswada wenyewe umejieleza vizuri. Lakini na mimi ningetamani niongezee mengine ambayo hayapo kwenye mswada, kwamba mswada huu pengine ungeenda extra mile zaidi, hasa katika swala zima la e-government pamoja na masuala mengine ya kimtandao. Tunafahamu kwamba siku hizi dunia ni kama kijiji, dunia iko mkononi, dunia iko kiganjani, na umuhimu wa mswada huu unadhihirika pale ambapo biashara na viwanda kutumia njia ya mtandao utafanya kazi, lakini kuna huduma za kifedha, kuna huduma za umeme, kuna huduma za simu, kuna utafiti wa maendeleo ya kisayansi, kuna kwenye kilimo, kuna afya, kuna ardhi, kuna elimu, kuna maji, kote huko TEHAMA inaingia. Na muhimu zaidi, kwa sababu TEHAMA siku hizi wenzetu duniani kote wanatumia TEHAMA katika sekta mbalimbali, na sekta hizo ambazo nimezitamka hapa, nikianzia na swala la elimu, naamini kwa sababu e-government itakuwa inasimamia swala la e-learning, distance learning. Leo hii tunaona Open University ni miongoni mwa vyuo vikuu ambavyo vinafanya kazi vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, kuvishinda hata vyuo vile ambavyo wanafunzi wanakwenda field. Na bado ninaamini kupitia mswada huu kwamba kutakuwa na integration kati ya vyuo vya Tanzania na vyuo vya nje kupitia e-government, ili wafanye connection na coordination kwa taasisi, lakini pia na kozi ambazo zitakuwa hazitolewi hapa nchini. Lakini pia kupitia mswada huu ninaamini kupitia e-government, e-commerce, biashara mtandao itafanya kazi vizuri. Na leo hii wakulima wetu wengi wanalima, wanazalisha, lakini masoko yao yamekuwa hafifu ama hawapati taarifa zilizo sahihi. Naamini kupitia e-government watapata taarifa zilizo sahihi na kwa wakati na kujua masoko duniani yanakwendaje. Na hii ni rahisi tu kwa sababu serikali inakuwa na database ya wananchi wake wote, na wote wanaotumia simu, haijalishi iwe ya Android ama ni simu ya kawaida, wanaweza kupata taarifa kupitia SMS bulk bundles na vitu kama hivyo.
Lakini pia.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.